Sasa kaka katoto kameingiaje humu ndani? Tumeenda kukatupa kaka katoto. Kamfika fika vipi huku? Ah.
Mume wako mimi mwenyewe sielewi kaingiaje mtoto humu ndani.
Nikitazama tumekafunga hadi uso. Kamfika fika vipi humu? Kafikaje katoto? Ah, haya tutalalaje sasa mke wangu? Tutalalaje humu ndani sasa tutalalaje?
We, alale nani humu ndani? Alale nani? Naenda kulala zangu pale.
Aha, unaenda kulala pale? Basi tunalala wote pale pale mke wangu. Na mimi silali humu ndani nakwambia mke wangu. Silali humu, siwezi kwenda kulala mimi. Tunalala wote hapa hapa mke wangu. Yes, anajifanya anatukomoa sisi. Sasa na sisi tunalala nje sasa. Afurahi yeye. Furahi yeye.
Ikombe, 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 Ikombe.
Hicho unachotaka kwenda kukifanya kwenye ile familia hautakiwi kwenda kukifanya.
Yaani wewe na familia ya Zumba mliosababisha mimi nikakatwa kiganja cha mkono wangu, hili jambo lazima mlilipie. Nitaanza na familia ya Zumba na nitamaliza na wewe. Hivi unajua ni maumivu kiasi gani niliyoyapata kwenye huu mkono baada ya kukatwa? Sasa basi, wewe na hii familia ya Zumba mtajuta nyayo zenu kuwa kwenye hiki kijiji cha Ikombe. Labda sio mimi mganga Baisa, mganga wa waganga. Na wewe kitoto kidogo kidogoli dogoli, unafahamu kwamba ujio wako kwenye hiki kijiji cha Ikombe umeleta matatizo makubwa sana. Mke wa mwana wa chifu amekatwa kichwa kwa ajili yako wewe. Mwana wa chifu saizi hamsikilizi yoyote, hataki kumuelewa mtu yoyote kwa sababu yako wewe, na kanikata kiganja changu kwa sababu yako wewe. Sasa labda nikwambie jambo moja tu, kwa sababu umeamua kucheza na mimi, na mimi nitacheza na wewe. Yaani huu mchezo ni nginja nginja, hiyo inayofuata tutapoteana tu. Na ile siku tumekuja kwenye nyumba ya Zumba, mimi na mtoto wa chifu, mlinzi aliingia akakukosa, lakini pia mtoto wa chifu aliingia akakukosa. Mimi nilivyoingia nilikuona umekaa peupe kabisa. Hii inamaanisha kwamba wao kwa macho yao ya nyama hawawezi wakakuona. Sasa mimi nilivyoingia nikakuona, na hii ni kwa sababu michezo unayoicheza mimi pia naijua. Sasa nikwambie neno moja tu, huu mchezo wa kujificha uliouleta umenikumbusha mbali sana. Yaani kipindi hicho nikiwa mdogo, najificha wananifichua, najificha wananifichua. Sasa nitakufichua na hicho kichwa chako kitakatwa mbele ya wanakijiji wa Ikombe, na tutakiweka sehemu kama kumbukumbu kwamba kuna kitoto kimoja kidogo kidogo kilishaikuja kwenye hiki kijiji bila idhini ya chifu wa kijiji cha Ikombe.
Hivi unajua kuwa mimi ndio chanzo cha kukurudisha hicho kiganja chako? Au nadhani kimejirudisha tu chenyewe? Labda pengine unadhani ni nguvu zako.
Ni mimi ndio nimefanya hivyo. Alafu pia unapaswa kuficha mkono wako, kwa sababu mwana wa chifu akiuona safari hii atakukata hicho kichwa chako, alafu uone kama kitarudi tena. Uwe na wakati mwema.
We! Wewe! Hey! Yeye ndo amerudisha kiganja? Haya ni maajabu. Na amejuaje kama kiganja changu kimerudi? Ah. Huyu mtoto tunachezeana michezo. Hii michezo mimi ndo naipenda. Sasa tutajua nani kati ya mimi na yeye nani mganga wa kijiji cha Ikombe.
Chifu wangu, roho yangu, mume wangu. Figiri.
Zembwa, mke wangu, nimechoka kulala hapa na pia nimechoka kunywa dawa.
Mume wangu, usiseme hivyo, unanikatisha tamaa hata mimi. Kumbuka wanakijiji wa himaya hii wote pamoja na familia yako tunakuombea upone. Sasa unavyosema umechoka kunywa dawa, unamaanisha nini mume wangu? Amka unywe japo hata kidogo tu.
Najua ni muda mrefu unanipatia dawa mke wangu, lakini sioni mabadiliko yoyote mpaka muda huu. Kila siku mimi ni mtu wa kitandani tu. Hata wewe umechoka, nafahamu hili mke wangu.
Hapana mume wangu, kumbuka leo umechelewa kunywa dawa. Kunywa hata kidogo.
Mke wangu, nikuombe kitu.
Mume wangu, subiri kwanza unywe dawa kidogo. Mume wangu, kuna kitu ulisema unataka kuniambia. Ni kitu gani hicho?
Mimi sidhani kama nitaka kuongea kitu chochote. Alafu sura yako kama sikumbuki vizuri. Kwani we ni nani?
Mume wangu, mimi ni mkeo. Unataka uniambie umenisahau?
Aha, kumbe ni mke wangu. Karibu.
Asante mume wangu. Sasa pumzika, umeshapata dawa. Tutaonana baadaye nadhani.
Sawa.
Nasikia Zakia amepotea.
Ni kweli, hata kaka yake na mdogo wake walikuja leo asubuhi kumuulizia.
Atakuwa ameenda wapi sasa? Alafu isitoshe yule ni mwali, anatakiwa amsubiri mume wake aje amchukue.
Kiukweli Zakia sio mtulivu kabisa.
Au atakuwa amepata mwanaume mwingine nje ya himaya hii.
Hapana, hii himaya ni ngumu sana kutoka nje, maana walinzi wa Bantu wapo kila sehemu.
Basi sawa, tusubiri tuone itakavyokuwa.
Figiri.
Mzee Mbwa. Mtabibu, mbona unakuja kwa namna hiyo? Mbona tunashtuana? Kwani huwezi kuja kwa miguu yako?
Kiongozi wangu, ilinipasa nije kwa njia hii ili niweze kuwahi sana, maana ningekuja kawaida nisingefika mapema.
Ah, sawa, nakusikiliza.
Dedan, kiongozi wangu, hali ni mbaya.
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Taratibu utanielewa. Yale mambo niliyokuwa nimekwambia sasa yanaenda kutimia.
Unasemaje?
Namaanisha yanatimia.
Mtabibu, mbona nilikuomba utumie nguvu zako zote kuzuia swala hili, inawezekanaje?
Dedan, wameshaanza tena maagano yao na wamekuja kwa kasi kubwa sana.
Mtabibu, unanichanganya, unanichanganya, nachanganyikiwa mimi.
Usichanganyikiwe Dedan, unapaswa sasa kuanza kazi yako, mtawala wetu.
Ndawezaje sasa? Kumbuka mimi sio halali yao.
Unaweza, usiwe na wasiwasi, unaweza. Uwe na wakati mwema kiongozi wangu.
Nakosa hata cha kuwaza.
Kaka, mimi nimefikiria twende tu kwa huyo Majaliwa.
Wewe unaongea nini? Unaongea nini? Uende wapi?
Twende kwa Majaliwa.
Uende kwa Majaliwa. Unajielewa kweli wewe? Ai, tukienda kwa Majaliwa tukamkosa kule, tutaonekanaje sisi? Tutaonekana sisi familia yetu haina utulivu. Wewe ulifikiri hilo?
Basi kaka, twende tu kwa mtawala tukatoe taarifa.
Kwa mtawala tena? Wewe unahisi tukienda kwa mtawala Majaliwa hatojua? Atajua tu.
Sasa kaka, jamani wewe unataka tufanyeje? Kwa Majaliwa umekataa, kwa mtawala napo unakataa. Haya, tutakaa sisi tu hapa na hizi taarifa kweli?
Tumia akili. Hatuwezi tukaenda kule. Wewe naona unaanza kuoga kama za mwana.
Figili.
Zembwa, pole sana mwanangu Bantu, maana naona jana ulichoka sana, imepelekea mpaka leo umechelewa sana kuamka.
La, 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 la. Mama, ni afadhali uwe unaenda mwenyewe tu. Maana yake shughuli ya ndume ni shughuli ambayo siyo pevu. Hivyo ni bora wewe uwe unaenda mara nyingi zaidi, mimi nitakuwa naenda mara chache. Ananichosha sana.
Najua mwanangu, ila haupaswi kukata tamaa mapema, kwa sababu muda tuliobakiwa nao ni mchache sana. Wewe ndo unapaswa kuwa kiongozi kwenye hichi kijiji. Haya yote nafanya kwa ajili yako mwanangu. Sasa wewe nenda kapumzike, maana najua jana ulichoka sana. Hali ya hewa yenyewe kama unavyoiona. Wewe nenda tukapumzike muda huu.
Ndume hana tabia nzuri.
Mume wangu,
Naam.
hivi nini hatima yetu dhidi ya huyu mtoto katika hiki kijiji?
Hata mimi sielewi mke wangu. Ngoja tusubiri. Huenda ataondoka yeye mwenyewe akitaka.
Ataondoka mwenyewe? Angekuwa kuondoka si angeshaondoka? Eh? Tunamtupa tunamkuta tena ndani. Huyu mtoto ana lengo baya na sisi. Eh? Ikiwezekana tuondoke sisi tumwachie nyumba yenyewe mwenyewe abaki.
Sasa Adela, wewe unazungumzia swala la kuhama. Tutahama tutaenda wapi? Kama mwenyewe unavyoona matatizo jinsi yalivyo katika kijiji chetu. Hatuna sehemu yoyote ya kukimbilia. Hata tukihama tutaenda wapi sasa? Vitu vingine tumia akili basi.
Wewe Zumba, unajisahaulisha eh? Umesahau kwamba mtabibu alikutishia wewe? Na alikwambia kwamba kitakachompata na sisi kitatupata. Eh? Au taarifa za kutoka kiganja cha mkono huna? Eh? Au nafikiria huko aliko anafikiria nini kuhusu sisi? Mimi naona mtoto mwenyewe bora tumchome humu ndani, tuchome hii nyumba ya moto akiwemo huyu mtoto humo ndani.
Adela, mimi taarifa za mtabibu wa kijiji chetu kukatwa kiganja mimi ninazo. Na najua kabisa. Na lakini fikiria kitu kimoja. Toka alivyonitishia hadi anakatwa kiganja mpaka sasa hivi tunaishi hapa. Hajawahi kanyaga hata siku moja, wakati aliniahidi kwamba chochote kitakachomkuta kutoka kwa mwana wa chifu basi atakuja kutulipiza sisi, lakini hakuna chochote kilichotokea. Afu kuna kitu mimi nafikiria kwamba huenda huyu mtoto ambaye tumempokea na tunaishi naye hapa, mimi nadhani kuna neema juu yetu, kwa sababu toka siku ile ambapo alikuja hapa mwana wa chifu pamoja na mtabibu wa kijiji chetu, basi siku ile ndio ilikuwa siku ya sisi kuuawa kutokana na maamuzi aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ninachokiona mke wangu ni bora huyu mtoto tuendelee kuishi naye. Hatuna haja ya kwanza kukimbia kimbia katika kijiji hiki. Hata pa kukimbilia hatuna, tutakimbilia wapi mke wangu? Jaribu kufikiria kitu kama hicho.
Baraka gani unazozungumzia Zumba? Eh? Tunaishi na mtoto ndani, tunaishi kwa mashaka. Yaani nyumba yangu mwenyewe naishi kama vile naishi porini, nimekuwa ndege mimi. Sasa wewe subiri siku nitaondoka bila kukupa taarifa. Kwa sababu nikikupa taarifa unanirudisha. Na nikiondoka hauna pa kunipata.
Mtabibu Baisa. Mtabibu.
Ikombe. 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 Ikombe.
Alelo, alelo,
Ikombe. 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 Ikombe.